Baada ya nchi za Afrika Magharibi kuamua kuyafukuza majeshi ya nchi ya Ufaransa ambayo yalikuwepo kwenye nchi hizo za Afrika Magharibi tangia miaka ya 60 wakati nchi hizo za Afrika zilipokuwa zikipata uhuru. Hivi karibuni rais huyo wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa na mazungumzo na mabalozi wake kwenye jiji la Paris, Ufaransa, na kwenye mazungumzo yake alitoa kauli ambayo imewatia hasira viongozi wengi wa nchi za Afrika pamoja na viongozi wa nchi zingine duniani baada ya kusema kuwa viongozi wa nchi za Afrika hawana shukrani. Akaongezea akasema kuwa bila kuwepo kwa majeshi ya nchi ya Ufaransa kwenye nchi hizo za jangwa la Sahara, hakuna hata nchi moja kwenye eneo hilo la jangwa la Sahara ambayo ingekuwa ni nchi huru. Pia akasema kuwa bila majeshi yao ya Ufaransa kuwepo kwenye nchi hizo, vikosi vya magaidi vingeweza kufanikiwa kuzichukua nchi hizo. Na kama tunavyojua, hivi karibuni nchi tatu za Senegal, Chad na Ivory Coast zimewafukuza pia majeshi ya nchi ya Ufaransa, ukiacha nchi za Mali, Burkina Faso na Niger. Sasa inaonekana kuwa rais huyo wa Ufaransa alikuwa anatarajia viongozi wa nchi hizo ambazo wamefukuza majeshi yao nchi ya Ufaransa watamwambia kwamba asante kwa majeshi yao ya Ufaransa kuwepo kwenye nchi hizo, na badala yake anaona kuwa nchi za Afrika zinasherehekea na kuwa ni kama ishara ya ushindi kwa nchi za Afrika kuondoka kwa majeshi yao ya nchi ya Ufaransa kwenye nchi za Afrika. Sasa baada ya rais huyo wa Ufaransa kutoa hiyo kauli ya kusema kuwa viongozi wa Afrika hawana shukrani, viongozi wa Afrika nao wanavyotaka kuthibitisha kwa mataifa ya magharibi kwamba viongozi wa Afrika sasa hivi wana kasi zaidi ya spidi ya 5G. Rais wa nchi ya Chad Mahamat Idriss Déby akamtumia ujumbe rais huyo wa Ufaransa akamwambia kuwa maamuzi ambayo nchi hiyo imechukua ya kuyafukuza majeshi yao ya nchi ya Ufaransa kwenye nchi ya Chad ni maamuzi yao binafsi na wamefanya hivyo kama nchi huru ambayo ina maamuzi yake. Akaongezea akasema kuwa rais huyo wa nchi ya Ufaransa Emmanuel Macron ameingia kwenye utawala wakati mbaya, kipindi ambacho nchi za Afrika zinafanya mapinduzi. Pia waziri mkuu wa nchi ya Senegal Ousmane Sonko aliandika ujumbe kuhusu kauli hiyo ya rais huyo wa nchi ya Ufaransa, akasema kuwa maamuzi hayo ya nchi ya Senegal kuyafukuza majeshi ya nchi ya Ufaransa, nchi ya Senegal imechukua maamuzi hayo kama nchi huru na inayojitegemea. Hivyo taifa hilo la Senegal halihitaji kushauriwa au kufanyiwa maamuzi na taifa lingine lolote kuhusiana na maamuzi yake binafsi. Pia akaongezea akasema kuwa nchi hiyo ya Ufaransa haiwezi kuzihakikishia ulinzi nchi za Afrika kwa sababu taifa hilo la Ufaransa miaka iliyopita tumeshuhudia taifa hilo likishambulia nchi za Afrika kama nchi ya Libya na kusababisha maafa makubwa ambayo yanaendelea hadi leo hii. Sonko akaendelea akasema kuwa rais huyo wa Ufaransa alikuwa anaongea na mabalozi wake na kusema kuwa viongozi wa Afrika hawana shukrani, lakini akamuuliza kuwa Macron, hivi unakumbuka kipindi cha vita ya pili ya dunia wakati taifa la Ujerumani lilikuwa linataka kuchukua nchi ya Ufaransa na taifa la Ufaransa lilikuwa linategemea askari kutoka Afrika kwenda kupigana kwenye vita hiyo ya Ufaransa dhidi ya majeshi ya Ujerumani, na kwa ajili ya nguvu ya majeshi kutoka Afrika nchi hiyo ya Ufaransa ikashinda vita dhidi ya Ujerumani. Kwa hiyo akasema kuwa bila askari wa Afrika kwenda kupigana kwenye vita hiyo ya Ufaransa na Ujerumani, leo hii kusingekuwa na taifa la Ufaransa kwa sababu Ujerumani ingeweza kuchukua hiyo eneo la Ufaransa na kusingekuwa na jina la Ufaransa katika dunia leo hii. Nikukumbushe pia wakati huo wa vita kati ya Ufaransa na Ujerumani, nchi ya Ufaransa ilikuwa inachukua askari kutoka kwenye makoloni yake ya nchi za Afrika na alikuwa anachukua askari yao kwa kuwalazimisha na kuahidi pesa za kutosha baada ya kushinda vita hivyo. Lakini baada ya Ufaransa kushinda vita hivyo dhidi ya Ujerumani, ambapo askari kutoka nchi za Afrika walichangia kwa kiasi kubwa taifa hilo la Ufaransa kushinda vita hiyo dhidi ya Ujerumani. Baada ya vita hivyo kuisha, kiongozi wa majeshi ya Ufaransa wa kipindi hicho ambaye alikuwa ni mzungu aliamuru kuwa askari wenye asili ya Kiafrika warudishwe nyuma ili sije kujulikana kuwa askari hao ndio wameyaondoa majeshi ya Ujerumani kwenye taifa hilo, na akaamuru kuwa askari wenye asili ya kizungu kukaa mstari wa mbele ili waonekane kama ni wao ndio walioshinda vita hiyo dhidi ya Ujerumani. Taarifa zinasema kuwa askari wa Kiafrika walioenda kupigana vita hiyo ya nchi ya Ufaransa waliahidiwa vitu vingi tu, ikiwepo kupewa uraia, kupewa pesa na ahadi nyingine nyingi tu, lakini baada ya vita hiyo kuisha hakuna chochote walichopewa zaidi ya kufanyiwa mipango ya kurudishwa kwenye nchi zao walizotoka, na wengi wao waliuliwa ili kupoteza ushahidi. Kwa hiyo waziri mkuu huyo wa nchi ya Senegal Ousmane Sonko alimwambia Macron kwamba bila askari kutoka nchi za Afrika kwenda kuisaidia nchi ya Ufaransa wakati wa vita pili ya dunia dhidi ya nchi ya Ujerumani, leo hii nchi ya Ufaransa ingekuwa imetawaliwa na Ujerumani na kusingekuwa na nchi ya Ufaransa duniani. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.